Wa Tanzania kupitia chama cha wakulima AAFP Kingunge Ngombale Mwiru amesema ataenzi kwa vitendo misingi iliyoasisiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika Simba wameibuka na ushindi mnono wa magoli 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya Eswatini. Mtazamaji, ni Jumatatu ya Oktoba 20 mwaka 2025. Karibu sana katika asubuhi njema. Mimi naitwa Emily Lazarus na tunafahamu utaratibu wa asubuhi njema. Basi tunaanza na taarifa ya habari hapa, tuone yale ambayo yametufikia ama tulionayo katika habari yetu. Karibu sana. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wakulima AAFP Kingunge Ngombale Mwiru amesema ataenzi kwa vitendo misingi iliyoasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuchimba bwawa la mamba litakalotumika kuwaangamiza mafisadi wote na wala rushwa.
Ni Kingunge Ngombale Mwiru, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha AFP, ametoa kauli hii wakati akizungumza na wananchi wilayani Bunda mkoani Mara, ambapo ameanza ziara yake ya kampeni kuzinadi sera za chama chake.
Mpongeza sana OCD wa Bunda, nampongeza sana RPC wa Mara kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kulinda amani.
Kingunge amesema kamwe serikali yake itajali utu wa Tanzania na haitakuwa serikali ya watu wa kunung'unika na vilio, bali itakuwa serikali ya kushughulikia mafisadi na wala rushwa.
Nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu, kazi yangu ni moja tu, ni kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa vitendo. Butiama wewe! Na kumwenzi huko si salama. Kabla sijaenda Ikulu nitakaa miezi miwili nichimbe bwawa pale la mamba, tena mamba wale wakali kweli kweli, kwa ajili ya kuwashughulikia mafisadi na wala rushwa. Napenda kuwathibitishia, mimi nitakuwa rais wa kwanza Afrika kwa kulipa visasi.
Kwenye miundombinu nako kipaumbele cha serikali yake pindi atakapopata ridhaa, pamoja na kuweka utaratibu mzuri kwa wakulima, ikiwemo kutoa matrekta kwa wananchi.
Nitawapa trekta bure. Nchi ni tajiri. Atakayetaka kujishughulisha na kilimo, kwa sababu tunataka matajiri wanaotokana na kilimo, nitampa pawatila bure.
Bunda usumbufu ni maji. Haya maji tangia Mwalimu Nyerere bado yuko madarakani, tunasumbuka na maji. Changamoto ya kwanza kwenye maji hayatoki kwa muda.
Bora kiongozi kama huyo ambaye anaeleza sera ambazo zitatusaidia sisi wananchi, ambazo unaona zinaenda kutoa kwenye ukombozi.
Katika hili waandishi wa habari nao hawajasahaulika.
Nitawatumia vyombo vya habari kuniletea changamoto mbalimbali kutoka kwenye vijiji, na nitawatafutia magari maalum ili wao wanaletea changamoto kwenye ikulu yangu.
Mengine amesema atakapopata ridhaa ya kuongoza basi yeye atakuwa sehemu ya serikali yake kuondoa changamoto kwa wananchi. Kutoka hapa wilayani Bunda mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, mgombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kibamba mkoani Dar es Salaam Angela Kairuki anaendelea na kampeni kwenye kata ya Msigani ambapo ameainisha vipaumbele 10 ikiwemo kusimamia suala la urasimishaji ardhi na kushughulikia migogoro ya ardhi endapo atapata ridhaa ya wananchi kuwa mbunge wa jimbo hilo. Akizungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye kata hiyo iliyopo wilayani Ubungo, mgombea huyo amevitaja vipaumbele vingine kuwa ni kushughulikia migogoro ya ardhi, kusimamia ujenzi wa vituo vya polisi ili kuimarisha usalama wa raia na mali zao, kusimamia ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa masoko ya uhakika hususan kwa wafanyabiashara wadogo, pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa shule za msingi na sekondari. Aidha, katika mkutano huo uliohutubiwa na katibu wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa Susan Kunambi, vipaumbele vingine ni ujenzi wa barabara za ndani na barabara kuu ili kuongeza mtandao wa barabara, ujenzi wa madaraja pamoja na vivuko, ambapo amewataka wananchi kujitokeza Oktoba 29 kupiga kura na kuchagua Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya rais, ubunge na udiwani.
Tutaendelea kupambana kuhakikisha tunatatua changamoto ya mgogoro wa ardhi ambayo iko kwa Mtenga pamoja na wananchi wetu wa eneo hili. Tunajua eneo hilo lina miundombinu ya msingi ikiwemo shule ya msingi, ofisi ya kata pamoja na ofisi ya serikali ya mtaa. CCM oye! Najua kwa mtaa wa Temboni Iko changamoto ya vivuko takribani vinne, kikiwemo kivuko cha Njwani, kivuko cha Nguzo, kivuko cha Agape pamoja na Mambo, nayo pia tutaweka ushawishi ili kuhakikisha vinajengwa.
Ndugu wana Msigani, nyinyi ni mashahidi wa yote mazuri na makubwa ambayo yamefanywa katika kipindi cha miaka 4.5 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nasema uongo? Tukizungumzia upatikanaji wa maji safi na salama katika kata hii, katika mitaa mitano, mitaa yote ina maji isipokuwa kuna upungufu mdogo mdogo. Nasema kweli au nasema uongo?
Ndugu zangu, niwaombe kitu kimoja. Ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, chonde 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 chonde, mimi nimesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kabisa, naombeni mkamchague Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuombeni nendeni mkamchague Bi Angellah Kairuki, mzungu malaika wetu, awe mbunge wa jimbo la Kibamba.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Salam Mbarouk Khatib, amewataka wakazi wa kisiwa cha Fundo kudumisha amani na mshikamano, akisisitiza kuwa amani ni msingi wa maendeleo ya jamii yoyote. Akizungumza na wakazi wa kisiwa cha Fundo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbarouk Khatib, amesisitiza kuwa amani ni nguzo muhimu itakayowezesha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa, huku akitoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa wavumilivu na watulivu, kushirikiana na kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Viongozi waliofuatana na mkuu wa mkoa katika ziara yake ya kisiwani Fundo wametumia nafasi hiyo kuwasihi wananchi wajitokeze kwa wingi kushiriki uchaguzi mkuu ujao. Nao wananchi wa kisiwa cha Fundo wametumia ziara ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbarouk Khatib, kutoa pongezi zao kwa serikali kwa maendeleo yaliyofanyika katika eneo lao.
Wala isije ikawa tafarani, ikawa watu hawaelewani kwa sababu ya kura mapema. Na wanaopiga hiyo kura ni wachache, sio kwamba watu wote watakwenda kupiga kura. Kwanza ina masharti yake, lazima uwe wewe masharti yake lazima uonekane una kazi gani ambayo utakwenda kuifanya kwa siku ya pili, utakuwa huna nafasi.
Huko tulikotoka wenzenu wameahidi na hayo yatasemwa. Yupo mwenzetu tumekuja nayo, wameyasema na wamemwahidi Dr. Hussein Ali Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ifikapo tarehe 29 hawatokwenda kufanya kosa, kwa sababu walioahidiwa na yaliyotekelezwa ni makubwa.
Tutakapowapa kura hawa tukawasogeza hapo, nawaambia ndugu zangu wavuvi, ikiwa mimi ni mmoja katika mdau, basi anasema dokta atauleta uvuvi wa kisasa.
Lakini bado twamtaka Dokta Mwinyi atuwekee hospitali ya kisasa, kwa sababu sisi ni watu wa kisiwa. Unakuja Fundo mheshimiwa, unapaona kukuzuka upepo kule pale Ukunjwe hatupapati.
Maendeleo kidogo juu ya walimu, lakini twaomba serikali tutizame kwa sababu na sisi tuna hamu ya maendeleo. Leo ukenda hapo mjini, hasa si wazee, tukenda hapo mjini kwa sababu sisi ndo tunaojua mambo.
Wanaume nchini wameshauriwa kuwashirikisha wenza wao katika umiliki wa ardhi ili kuepuka migogoro ya kudhulumiwa mirathi na watoto kubaki wanateseka pindi baba anapopoteza maisha.
Rai hiyo imetolewa na naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi Ruth Kabyemera wakati wa zoezi la kliniki ya ardhi ya urasimishaji wa maeneo ambayo yalikuwa hayajapimwa katika kata ya Igurusi wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, huku Faraja Nkwera ambaye ni afisa ardhi mteule halmashauri ya wilaya ya Mbarali ametoa elimu ya umuhimu wa umiliki wa ardhi kisheria kwa wananchi.
Kwa hiyo niwasihi sana kina baba, jamani, naomba mtumie fursa hii muwashirikishe na kina mama kwenye kumiliki hii rasilimali muhimu ya familia ili iweze kutumika kwa nyinyi nyote kwa pamoja, lakini vile vile hata yanapotokea matatizo huko mbele ya safari, basi Tusibakize familia zetu zikiwa kwenye machungu.
Wengi kwenye maeneo yetu saizi hapa si ile hati tunamilikisha miaka 99. Saizi una umri mzuri tu, unaweza kuona vizuri macho kwamba mgomba umepanda ndio mpaka wa eneo lako. Baada ya miaka 20 mbele mgomba umetawanyika pale mashina yake. Wewe bado unaelezea mgomba ndio mpaka, kumbe mgomba umesogea, umeongezeka. Na shina la mgomba la kwanza unalolipanda likichipua, likizaa, linawezekana lile shina mama linakufa, linachipua lingine pembeni.
Wananchi waliopokea hati ya umilikishwaji wa ardhi wamepongeza serikali kwa hatua hiyo na kuwataka wananchi wengine ambao hawajapata hati kuishughulikia kulingana na manufaa yake baadaye.
Naipenda kushukuru serikali kutuhangaikia sisi wana hali ya chini ili tupate hati ili tuendeshe maendeleo ya kijamii vizuri sana. Nilikuwa nashindwa kukopa mikopo. Kwa kila mkopo unapoenda kukopa unaambia lazima lete hati. Kwa nilikuwa nashinda, nadhani kwa saizi nilipopata hati nitapata mkopo bila shida.
Mimi naishukuru sana serikali, ninawashauri na wenzangu ambao hawajapata hizi hati katika wilaya yetu hii ya Mbarali wajitahidi sana wapate hati. Serikali imetufanyia vitu vizuri vizuri kabisa. Una uwezo ukiwa na matatizo, umekamata polisi, unaweza kuwekea hati yako wakakutoa. Una uwezo mtoto amepata na nini unataka kumsomesha, unaweza kupeleka ukakopa fedha akaenda kusoma.
Viwanja vyangu havikuwa salama, tulikuwa tunagombana na jirani yangu, alikuwa anakata. Sasa hivi nilivyoweka hati miliki ilikuwa salama, hajarudia tena kukata kiwanja changu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Na kule mkoani Mtwara tunaelezwa kwamba wakazi wa kijiji cha Tangazo wilaya na mkoa wa Mtwara wameanza kutumia utaratibu wa mipango miji kujenga nyumba zao za kuishi baada ya kupatiwa elimu ya matumizi bora ya ardhi na Tume ya Taifa ya Mpango ya Matumizi ya Ardhi ili wapate hati miliki za maeneo yao.
Ni wakazi wa kijiji cha Tangazo mkoani Mtwara wakichora ramani ya kijiji chao na kubainisha matumizi ya ardhi ya kijiji hicho kwa kutenga eneo la makazi, huduma za jamii na uwekezaji. Hatua hii ni baada ya kupata elimu ya matumizi bora ya ardhi toka Tume ya Taifa Mipango ya Matumizi ya Ardhi, ambapo kwa elimu hiyo wanaona kuwa makazi yao yataenda kuwa bora zaidi, huku akieleza kuwa kwa miaka yote walikuwa na ujenzi holela wa makazi usio na mipango mizuri na kusababisha changamoto hasa kwenye ujenzi wa vyoo.
Tutaishi kisheria bila mwingiliano. Kwa mfano, tunalifahamu eneo la wakulima liko tumelitenga, eneo la wafugaji pamoja na eneo la viwanda. Kama kuna kitu chochote ambacho tumekiazimia kwa baadaye kukijenga kitakachonufaisha kwenye kijiji chetu, maana yake tushawekea kwenye mpango kuwa eneo ni lile au ni hili, kitu ambacho kimetunufaisha na kimenifurahisha baada ya kupata elimu hii.
Kwa mara ya kwanza kabisa changamoto zilikuwa nyingi, hasa kuhusu matumizi ya ardhi, kwamba ujenzi ulikuwa holela zaidi, ufugaji ulikuwa holela zaidi, na hata kilimo tukiendesha kiholela zaidi. Lakini ujio wa wataalamu ambao umekuja kutuelekeza juu ya matumizi bora ya ardhi, nadhani umetufungulia njia ya kuelekea kwenye maendeleo ya matumizi bora ya ardhi.
Bado tuna tatizo ya vyoo bora na ujenzi wake. Tumezoea tu kuchimba mashimo na kuweza kunani, lakini kwa elimu hii ambayo sasa tumepewa, naamini kama mimi kiongozi wa serikali tutakuwa tunasimamia kwa wananchi wote.
Tume ya Taifa Mipango ya Matumizi ya Ardhi inaeleza kuwa baada ya mpango huo ulioibua fursa za uchumi kwa wananchi, kila mwananchi atapatiwa hati miliki ya eneo lake.
Wananchi wataweza kupata hati miliki za kimila, kwa sababu kijiji ambacho hakijafanyiwa mpango wa matumizi ya ardhi kwanza hakiwezi kupimwa, lakini mpango wa matumizi ya ardhi wa kijiji cha Tangazo utawezesha baadaye kijiji kuweza kupimwa, ambako wananchi watapimiwa mashamba yao pamoja na makazi yao. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wananchi.
Kutoka kijiji cha Tangazo, wilaya Mtwara, mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Serikali kupitia Wizara ya Fedha imefanya kikao kazi cha mapitio ya matumizi ya fedha za umma ngazi ya sekta, ikiwa ni sehemu ya mchakato endelevu wa kuboresha utekelezaji wa bajeti na kuhakikisha uwazi, tija na uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali za umma. Akifungua kikao kazi hicho, katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Arusha Bwana Moses Tesha amesema mapitio ya matumizi ya fedha za umma, Public Expenditure Review yani PER, ni takwa la kisheria chini ya sheria ya bajeti sura ya 439 na kanuni zake na hufanyika kila mwaka wa fedha.
Amefafanua kuwa mapitio ya matumizi ya fedha za umma kwa mwaka wa fedha 2024/2025 yanalenga kupitia mwenendo wa matumizi katika sekta muhimu za maendeleo ambazo ni afya, elimu, maji na kilimo kwa lengo la kuboresha maandalizi ya bajeti ya mwaka 2026/2027. Aidha, kamishna wa idara ya usimamizi wa bajeti Wizara ya Fedha Bwana Meshack Anyingisye amesema ili serikali iweze kufikia malengo ya utekelezaji wa bajeti katika kukuza uchumi na kutoa huduma kwa wananchi, inahitaji muda wa kujiuliza na kujitathmini, jambo ambalo Wizara ya Fedha imeamua kuratibu na kutekeleza jambo hilo kupitia kikao kazi hicho cha mapitio ya matumizi ya fedha za umma ngazi ya sekta.
Serikali ina jukumu la kufanya mapitio ya matumizi ya fedha za umma, yaani Public Expenditure Review, kila mwaka wa fedha kama ilivyoainishwa katika sheria ya bajeti sura 439 na kanuni zake, ili kuongeza tija, uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma. Aidha, matokeo ya zoezi hili yatachangia katika kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa bajeti ya serikali, kuimarisha ushirikiano wa kisekta katika uandaaji wa mipango na bajeti, pamoja na kuboresha maandalizi ya mwongozo wa mpango na bajeti kwa kila mwaka wa fedha.
Tunataka kama serikali tutekeleze mipango yetu kwa pamoja, tupange mipango yetu kwa pamoja na tufuatilie utekelezaji wa mipango hii kwa pamoja. Sasa hii ni fursa pekee ambayo tunakutana wote pamoja kama serikali na kuangalia tumetoka wapi na tuko wapi na nini tunatakiwa kukifanya ili kuboresha.
Kwenye kikao cha leo tumejifunza mambo mengi, tumepata mawasilisho kutoka kwenye sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, sekta ya maji na sekta nyingine ambazo tumeziona. Lakini kitu gani tumenufaika nacho? Tumeweza kuwasikiliza wadau mbalimbali kutoka katika levels za kitaifa, levels za sekta, levels za halmashauri na RS.
Njombe mjini mkoani Njombe wametoa wito kwa wagombea wa vyama vya siasa kuhakikisha ahadi wanazotoa katika kipindi hiki cha kampeni zinatimizwa kwa wakati, hususan katika maeneo ya ujenzi wa barabara za kiwango cha lami, upatikanaji wa maji safi na huduma za afya.
Ikiwa ni mwendelezo wa mikutano ya kampeni ya mgombea ubunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika pamoja na mgombea udiwani wa kata ya Njombe mjini Deo Mazao, wakazi wa mtaa wa Kambarage waliojitokeza kusikiliza sera za wagombea hao wamesema matarajio yao ni kuona changamoto zinazowakabili zinapewa kipaumbele ili kuboresha maisha yao ya kila siku.
Ila tunaomba utekelezaji watusaidie ili tupate lami nzuri. Usafiri huo tunasafiri kwa urahisi.
Kwa changamoto ambazo zilikuwa Kambarage zilikuwa ni kaza wa kaza. Ni maji ilikuwa ni usumbufu, ikawa umeme ilikuwa ni usumbufu, ikawa mitaa mipya, ikawa pia isaminiki, pia na barabara.
Kwa upande wake, mgombea udiwani wa kata ya Njombe mjini Deo Mazao ametumia wasaa huo kueleza dhamira yake ya kusukuma maendeleo kwa kasi kwenye kata hiyo pamoja na mitaa mbalimbali.
Mimi naomba niwaambie wana Kambarage, mkituchagua tarehe 29 mafiga matatu bila kuchanganya, Kambarage maendeleo ni 100%.
Wananjombe wote wanahitaji uhakika wa soko la mazao yao, kwa sababu wengi ni wakulima wa viazi, ni wakulima wa parachichi, lakini pia ni wakulima wa bidhaa mbalimbali za misitu.
Mgombea ubunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika akizungumza kwenye mkutano wa kampeni kwenye mtaa huo ametoa ombi kwa wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi CCM ili ahadi mbalimbali kupitia ilani ya uchaguzi ziweze kutekelezwa na kuwaletea maendeleo.
Kwa nini sisi Rais Samia Suluhu Hassan anatusikiliza, anatujali na anatutekelezea tunayoomba. Ndugu zangu, tulikuwa hatuna chuo kikuu hapa, lakini yeye ndani ya mwaka mmoja alitoa kibali, na sio kibali tu, alitoa na pesa milioni 18. Leo hii wote mashuhuda, chuo kikuu kinajengwa pale.
Kutoka hapa katika mkutano wa kampeni katika mtaa wa Kambarage, jimbo la Njombe mjini, mimi naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Maafisa wa usafirishaji, wauguzi wa afya ngazi ya kata pamoja na wamachinga jijini Dar es Salaam wameunga mkono kwa vitendo utolewaji wa elimu ya mpiga kura ili kuongeza uelewa na hamasa ya wananchi kushiriki katika mchakato huo wa kikatiba wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu kuelekea siku ya kupiga kura tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Wakizungumza wakati wa kutoa elimu hiyo katika soko la Mama na Baba Lishe Kisutu jijini Dar es Salaam, wamewataka wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye atawaletea maendeleo wa Tanzania.
Tumekuja mbele yenu kuwasihi ndugu zetu, mama zangu na baba zangu na vijana wenzangu, ifikapo Oktoba tarehe 29 tusifanye makosa. Tusifanye makosa kwa sababu serikali yetu ya awamu ya sita imejitahidi kwa namna moja kutekeleza wajibu wa mujibu wa sheria ambao unaosema utawala bora wa ushirikishwaji.
Wewe umepata ujumbe, basi mwambie na rafiki yako, ndugu yako, jambo ambalo wao wanalipigania hawa watu ambao wanatutakia mema, kwa sana sana maandamano na uvunjifu wa amani sio jambo zuri katika mazingira tuliyokuwa nayo kama Watanzania.
Umuhimu wa kupiga kura ni haki yetu sisi sote. Kwanza inatusababishia sisi tuweze kupata au wote tuweze kupata kiongozi bora na tunayemhitaji, lakini pia unapata fursa ya kusikiliza sera na kuchagua mtu ambaye umemuona ana sera ambayo itakidhi kwa ajili ya kutuongoza.
Kwa hiyo mama lishe na baba lishe wote kwa pamoja, inapotoka tarehe 29 twendeni tukapige kura, turudi kuendelea na kazi zetu kama kawaida.
Na katika michezo, mtazamaji, michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika imeendelea kutimua vumbi siku ya jana, ambapo wawakilishi wa Tanzania vilabu vya Simba na Singida Black Stars vilishuka dimbani kusaka matokeo ya ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu makundi kwa msimu wa 2025-2026. Katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba ilishuka dimbani kualikwa na Nsingizini Hotspurs ya nchini Eswatini katika mashindano na kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Magoli ya Simba yalifungwa na mchezaji Kinda Wilson Nangu dakika 47 kipindi cha kwanza, na magoli mengine mawili yakiwekwa kimiani na mshambuliaji Kibu Dennis na kuipa nafasi nzuri Simba kusonga mbele katika hatua ya makundi. Mchezo mwingine ni kombe la shirikisho Afrika uliowakutanisha Singida Black Stars dhidi ya Flambeau de Centre ya nchini Burundi, na mchezo huo kumalizika kwa Singida Black Stars kutoa sare ya goli 1-1 wakiwa ugenini. Michezo ya marudiano inatarajiwa kuchezwa juma lijalo, ambapo zitapatikana timu zitakazofuzu hatua ya makundi kwa vilabu hivyo. Naam, tamati ya habari ya asubuhi njema mtazamaji. Endelea kutazama Channel 10.